Asante kwa kuichagua DTV Online. Usisahau kusubscribe, kushare ndugu na jamaa kwa ripoti kubwa Tanzania, ziwe za michezo, burudani, mahubiri pamoja na exclusive interview zinazojiri na wasanii mbalimbali wa muziki hapa nyumbani Tanzania.
Mtazamaji, nikukaribishe wakati huu ambapo siku ya leo ilikuwa ni siku maalum kabisa ya utambuzi wa thamani ya mtoto wa kike hapa, na kikubwa zaidi tumekutana na mkurugenzi ama founder wa programu hii ambayo yeye amejitoa kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anathaminiwa, mtoto wa kike anajitambua na kujua vitu gani anatakiwa kufanya ili kuweza kulinda hadhi yake na kutimiza malengo yake. Kikubwa tumekutana na founder. Langu jina ni Amos Donald. Shiriki nami on Instagram kwa jina hilo hilo la Amos Donald_TZ. Kisha jina lako, lakini pia utuelezee lengo la programu hii toka umeizindua ni nini hasa?
Kwanza kabisa natumai kila anayetufuatilia na kutuangalia natumai ni mzima, na kama kuna mahali ambapo afya si nzuri basi Mungu akutendee kadri ya mapenzi yake. Kwanza kabisa kwa majina naitwa Madam Naomi. Mimi ndiye msimamizi wa kampeni ya Njoo Tuongee Nao, nikiwa ndiye mwandaaji wa tamasha hizi, lakini pia ndiye msemaji wa matamasha haya, kwani ilikuwa ni ndoto yangu toka mwaka 2013. Nilikuwa nikiwa na tamani sana kuongea na binti, kwa sababu nimeona mazingira ambayo mimi nimekuwa na nakutana na mabinti. Imekuwa ni taifa linalia kwa sababu ya binti, kanisa linalia kwa sababu ya binti, jamii inalia kwa sababu ya binti, kwani mabinti wengi wamekuwa hawatambui thamani zao, hivyo basi wamekuwa wakiumiza hata familia zao kwa namna moja au nyingine. Lakini pia namshukuru Mungu sana, toka mwaka 2013 nilipokuwa nikifikiria kusema na binti, ilikuwa najikatisha tamaa mimi mwenyewe, lakini ikiwa tu ni mwaka wa 2021 nilisikia kitu kikiniambia tu natakiwa kusimama na kusema kitu kwa ajili ya mabinti ambao ni wadogo zangu, lakini pia ni watoto wangu. Nikiangalia kwa upande mwingine mpaka sasa hivi ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2021 ambapo niliamua kuizindua rasmi kabisa. Lakini kabla ya kuizindua kampeni hii nilikwenda kwa mchungaji wangu ambaye ni mkuu wangu wa kiroho, nilikwenda kumshirikisha jambo hili na akaniambia na kunishauri pia kwamba hii ndoto uliyoianzisha ni nzuri na hivyo basi endelea, kwa sababu taifa limekuwa, hii ni changamoto ya taifa kwa mabinti. Mabinti wengi wamepata ujauzito wakiwa ni watoto sana, wakiwa majumbani, lakini pia imeumiza familia, lakini pia wengi hawajafikia ndoto zao kwa sababu hiyo. Lakini kupitia hicho nikaanza kuongea na mabinti ambao nilizindua rasmi tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2021, ambapo nilizindua rasmi kampeni ya binti ya thamani ya mtoto wa kike inayokwenda kwa jina la Njoo Tuongee Nao, ikiwa kauli mbiu inasema binti kuitambua thamani yake. Kilichonivutia sana na kusimamia ndoto yangu ambayo nilijijua naweza kuongea na mabinti hawa, kwanza kabisa nilikutana na binti wa miaka 12 ambaye ana mapacha wenye miezi 8. Mapacha hawa hajawapatia hata uji, anasema kwamba hajui, anahisi bado ni wadogo. Na hii yote si kama hajui, ni vile ni mdogo na hajui majukumu ya mtoto ni nini. Lakini mimi kama mimi nikasema kupitia hii inabidi nifanye kitu kwa ajili ya maisha ya mtoto ambaye ananitazama, lakini pia mtoto ambaye nimekuwa naye tayari. Kila Jumamosi nimekuwa na madarasa haya nikiendelea nayo kanisani hapa, lakini pia namshukuru Mungu sana, si kanisani kwangu tu, hata makanisa jirani na yangu nimeona nianzishe hichi kitu kinachoitwa kampeni ya binti ya Njoo Tuongee Nao, binti kuitambua thamani yake. Lakini yote kwa yote pia namshukuru Mungu sana sana, imeitikiwa kwa kiasi kikubwa sana na wazazi wameisupport kwa kiwango kikubwa, ingawa changamoto hazikosi, lakini tutazidi kupiga hatua kwa sababu tupo katika ulimwengu na ulimwengu hauwezi kukosa changamoto. Lakini Mungu ni mwema, imeitikiwa. Hii siku ya leo ni event ya pili tumefanya ambayo imeitikiwa kwa ukubwa kabisa kabisa. Na tujifunze masomo ya binti kuitambua thamani yake tu, bali pia tunajifunza masomo ya elimu ya afya ya uzazi na hedhi salama, lakini pia masomo kama binti kuishi kwenye kusudi lake. Kwa tumekuwa na masomo mengi Na kiukweli watoto wanabarikiwa, hata mimi pia nikiwa kama dada, mama, nabarikiwa sana. Ndio hivyo.
Tumeona umeanza, ndo kwanza safari yako umeianzisha. Matarajio yako ni yapi kwa miaka 3 ijayo mbeleni?
Matarajio yangu kwa miaka 3 mbeleni ijayo, kwa huruma ya Mungu na kwa msaada wa Mungu, natumai itakuwa mbali sana, kwa sababu lengo langu si niongee na mtoto wa kanisani tu. Lengo langu nikaongee na mtoto wa Tanzania. Mtoto wa Tanzania, kila binti ninayepata nafasi ya kuongea naye nimueleweshe thamani yake ni ipi. Maana mtoto anapotambua thamani yake ni ipi, familia inakuwa haina kazi ngumu, lakini pia kanisa inakuwa halina kazi ngumu, taifa inakuwa halina kazi ngumu. Kwa sababu kwa sasa tunaona kwamba malezi bora yanatakiwa kwa nyanja zote, si mtoto wa kike tu wala si mtoto wa kiume tu. Watoto wote wanatakiwa malezi bora. Na kwa sehemu yangu mimi kama dada nimesema lazima niseme nao hawa watoto kwa ajili ya ndoto zao na kwa ajili ya maisha yao.
Kitu cha mwisho ambacho ungependa kukisema sasa ili kuhakikisha kwamba programu hii ambayo umeianzisha kwa lengo la kumkomboa mtoto wa kike na changamoto za kiulimwengu ni kipi hasa?
Nachotaka kusema kwa ajili cha mwisho kabisa, kwanza kabisa wazazi tusiwakatie tamaa watoto, tusiwakatie tamaa kabisa. Hawa watoto ndio Mungu ametupatia, ni mibaraka. Lakini pia wewe dada unanitazama, kaka unanitazama, mchukulie binti au mtoto wa kike kama mdogo wako, kwa sababu vile unamchukulia mtoto wa kike kama mtoto wako au mdogo wako, hii inapunguza makali na madhara mengi katika jamii yetu. Kwa sababu ikiwa wewe ni kijana wa kiume na huyu unamuona bado ni mtoto, ni kwa nini umshawishi kuingia katika vishawishi? Kwa sababu wenda ni mdogo na hana uwezo wa kujisimamia, na wenda hajapata elimu kama hii wanaopata wengine. Hivyo basi tuwachukulie kama ni watoto wetu, wadogo zetu wa damu, ili maisha yaweze kusonga kwa uzuri kabisa. Lakini wazazi tusiwakatie watoto tamaa na tusichoke kuambia. Mwambie mtoto wako mpaka hatua ya mwisho. Mwambie tu, mwambie hata kama ukiona hafanyi, mwambie. Maana siku ya mwisho Mungu atakuuliza liko wapi lile kundi kubwa zuri alilokupatia. Kwa hiyo tujitahidi kusema nao na tusiwakatie tamaa kabisa, kwani ni watoto bora na si bora watoto. Hawa ni watoto bora na taifa linahitaji mtoto bora. Mungu awabariki sana.
Mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo anamaliza founder wa programu hii ya
Njoo tuongee nao.
Njoo Tuongee Nao ambayo imeanza hapa jijini Mwanza, na lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba anawafikia watoto wote nchini Tanzania. Kikubwa zaidi ni mimi kumuunga mkono, na sisi tuwalinde watoto wa kike, tuwapatie thamani ili kusudi pia na wao wajivunie kuwepo duniani, wajivunie kuzaliwa na wao watimize malengo na ndoto zao. Asante sana Madam Naomi kwa kuwa na sisi, lakini pia hongera kwa programu ambayo umeianzisha. Tukutane tena siku nyingine ambapo tutakuwa na program kama hii, usisite kutuambia.
Karibuni sana. Hivi karibuni tutakuwa nayo pale Homecraft siku ya tarehe 28. Nitakuwa nikisema na wanachuo pale, kwa sababu hata wao bado wanahitaji kitu kutoka kwetu. Lakini pia mtangazaji, nipende kuwakumbusha wanaotutazama na kufuatilia vipindi vyetu kwamba tuna program ya changizo la kutafuta taulo za kike, yani pedi, kwa ajili ya kwenda kuona mabinti waishio katika mazingira magumu ambao wako mashuleni, hasa shule za msingi, ambao wako shule za msingi, ambao kikifika kipindi cha hedhi wengine hawahudhurii kwenye mitihani, lakini pia hata wengine hawahudhurii kwenye vipindi kabisa. Hii ni kwa sababu ya kukosa vifaa vya kujihifadhi kwa ajili ya kwenda kuhudhuria katika vile vipindi. Kwa hiyo hivyo, mpenzi mtazamaji, waweza kuwasiliana nasi kwa ajili ya kuweza kuendelea kuwa pamoja nasi kwa ajili ya kuhakikisha tunamfikia binti yoyote katika mazingira ya aina yoyote.
Je, wanaweza wakakupata kwa namba gani hasa ili kusudi kuhakikisha basi jambo hili ambalo nalo linatimia?
Au unaweza kunipata kwa simu nambari 07 56 44 25 17 au 07 860 870 mwisho 39. Mungu awabariki sana.
Naam, mtazamaji, kupitia namba hizo ambazo ameweza kuzitaja Naomi, nina hakika kabisa kwamba utahakikisha programu yake taulo hizi za kike, na sisi tunaenda kuwaona watoto hawa wa kike ambao wapo katika mazingira magumu. Hatuna la ziada, tukutane tena hiyo tarehe ambayo ameweza kuitaja madam. Naamini Mungu atatujalia, akitujalia uzima tutakuwa pamoja. Hatuna la ziada, tukutane tena wakati mwingine.
Asante kwa kuichagua DTV Online. Usisahau kusubscribe, kushare ndugu na jamaa kwa ripoti kubwa Tanzania, ziwe za michezo, burudani, mahubiri pamoja na exclusive interview zinazojiri na wasanii mbalimbali wa muziki hapa nyumbani Tanzania.